Yes, matumaini yangu mzima wa afya wote pale ulipo unapotazama Bongo TV kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote huo utakuwa nami mwana high quality, mtoto wa madam, wengi wanapenda kuniita Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nitahakikisha nakuletea exclusive interview zinazo make line duniani kote kwa ujumla. Na stori kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Rayvanny aonyesha mapenzi yake ya dhati kwa mama mtoto wake kwa kuchora tatuu kwenye mkono lenye jina la Faima. Ni wazi kuwa wapenzi na wazazi maarufu Rayvanny na Faima wameanza na kuzama kabisa kwenye dimbwi la mahaba mazito. Siku ya leo Rayvanny alionyesha upendo wake wa kuchora tatuu kwenye kiwiko cha mkono, yani Faima I love you, ilisomeka kama hivyo. Basi bwana, bosi huyo wa Next Level Music alionyesha video yake akiwa anachora tatuu katika duka moja hivi huko jijini Arusha, na akaweka wazi kwamba alichukua hatua hiyo kutokana na mapenzi yake makubwa kwa mzazi mwenzie huyo, yani Rayvanny na Fahyvanny wana mtoto wao mmoja anajulikana kama Jiden. Alisema licha ya kuwa ni chungu, alilazimika kufanya hivyo kutokana na athari kubwa ya Faima katika maisha yake. Inauma sana, ila nimefanya hivi kwa ajili yako Faima, alisema kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Aliongeza, umekuwa mwanamke wa tofauti kwangu na kuheshimu. Alibainisha kwamba iwapo watu wangeelewa mapenzi yake kwa mwanamitindo huyo, basi wangeelewa hatua hiyo yake aliamua kuichukua ya kumchora tatuu. Huku akimshukuru Faima naye mara baada ya kuiona nini tatuu yake hiyo alochora na baba mtoto wake, alimshukuru mwimbaji huyo wa Bongo Flava, alikiri upendo wake mkubwa kwake na kupenda na kushukuru sana maisha yangu. Alisema hayo yanajiri takriban wiki mbili baada ya wawili hao kuthibitisha kwamba wamerudiana. Takriban miaka mitatu baada Rayvanny pamoja na Fahyvanny waliachana takriban miaka mitatu, na hatimaye bwana Rayvanny kunasa kwa penzi zito la mtoto Paula Kajala hapa. Na huku kwa upande wa Fahyvanny, yeye Faima hakuonyesha mpenzi wake yoyote, bali aliamua tu kutulia na kuendelea kufanya biashara zake za wanamitindo na pamoja na kuuza nguo. Wawili hao sasa walithibitisha kufufua kwa mahusiano yao yaliyosambaratika takriban miaka mitatu iliyopita, siku chache zilizopita baada ya Rayvanny kumshirikisha mpenzi wake huyo katika video yake mpya ya nyimbo yake ya Forever. Katika nyimbo hiyo, Rayvanny miongoni mwa mashairi yake aliyoandika ni kama mtoto mbichi mbichi teketeke, haki ya mama umelainika, umeumbika, acha nikumwagie sifa. Hiyo ndio ilikuwa ni maazi tu ya maneno ya mistari inayopatikana katika nyimbo ya Rayvanny, huku akimsifia mpenzi wake huyo Fahyvanny. Basi popote pale ulipo, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata.